Mamake Jeff Mwathi ameweza kucast doubt kana kwamba ataweza kupata justice ya mtoto wake ambaye aliweza kufariki mnamo mwezi wa pili mwaka huu baada ya kuanguka kutoka kwa ghorofa la 12 along Thika Road apartment zinazofahamika kama Redwoods Apartment pale ambapo DJ Fatxo anakoishi. Mamake Jeff Mwathi aliweza kupatana na detectives hapo jana na kuweza kuwa na mkutano kwa masaa 5, na hata baada ya kuweza kuwa na mkutano wa masaa 5 hakuweza kuwa optimistic kana kwamba outcome itaweza kuwa ya kumpa mtoto wake justice ambayo ana deserve. Detectives waliweza kudokeza kwamba wako na insufficient evidence ambayo ina support kwamba Jeff aliweza kujiua, na pia waliweza kudokeza kwamba Jeff alikuwa mlevi wakati alipopata mauti yake, na kuongeza zaidi waliweza kusema kwamba Jeff aliweza kufa due to kwa impact ya kuweza kuanguka na wakati alikuwa akijump alikuwa hai. I don't agree with the findings of the inquest into the death of Jeff Mwathi. I believe that justice must prevail and all parties involved must be held accountable. Aliyasema haya. Na Mugithi singer DJ Fatxo amekuwa a person of interest katika hii mysterious death ya Jeff Mwathi, na akasema haya, it's widely known where Jeff was and who he was with before his death, aliyasema. Akasema pia anatarajia vyema kabisa kwa sababu mpira sasa umeachwa katika DPP ambaye atakuwa na final decision na atakuwa na uchunguzi tosha wa kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhusika katika kifo cha mwanawe wameweza kutiwa mbaroni na mwanake ataweza kupata justice ambayo ana deserve.